Ukipata kitabu cha ajabu kinachoahidi kutimiza matakwa yoyote unayotaka. Inasikika kama ndoto, sivyo? Lakini kuna mtego. Kitabu hakitoi vitu bure. Ili kutimiza matakwa yako, lazima ufanye kile ambacho kitabu kinakuamuru kufanya. Na wakati mwingine kazi hizo zinaweza kuwa hatari. Hatari sana, zinaweza hata kuchukua maisha yako. Sasa niambie, bado ungefuata matakwa yako? Hapa ndipo hadithi yetu inapoanzia. Kuna hekalu moja mjini ambapo watu wanaamini kwamba ukiomba matakwa yako yoyote, hilo litakubaliwa. Wakiwa wamejawa na matumaini, marafiki watatu, Kazuki, Sunny na Taichi, hutembelea hekalu la zamani ili kutimiza matakwa yao ya ndani kabisa. Ghafla, moshi mweusi hutoka mwilini mwao, ukiingizwa kwenye sufuria ya udongo ya ajabu. Hakuna hata mmoja wa wavulana anayegundua. Wakati huo huo, kiumbe wa ajabu kama mzimu anaonekana haoni wazi. Anashika sufuria na kutoweka kwenye nyasi. Mzimu huyo anasafiri hadi kwenye duka la vitabu lenye vumbi, lililosahaulika linaloendeshwa na mtu wa ajabu. Nimekusanya matakwa matatu, mzimu unasema kwa fahari. Ni wakati wa kutumia kitabu cha roho. Mwanamume huyo anaitikia kwa kichwa. Sawa. Usiku wa leo, waongoze hapa. Usiku huo, Kazuki anaamshwa na mzimu uleule kutoka usingizini. Ukitaka hamu yako iwe halisi, njoo kwenye duka la vitabu la zamani kesho. Lakini kumbuka, kutoa hamu kunaweza kugharimu maisha yako. Na hivyo tu, mzimu hutoweka. Kazuki anaamka kwa mshtuko. Ilikuwa kweli? Ndoto tu? Amekuwa akifikiria kuhusu hamu yake hivi majuzi kiasi kwamba labda akili yake iliyumba, sivyo? Asubuhi iliyofuata shuleni, Kazuki anakutana na Sunny na Taichi na anaganda. Walikuwa na ndoto zile zile. Wakati huo huo, mwalimu mpya anaingia darasani, Bi Haima, anamchukua nafasi ya mwalimu wao aliyeenda likizo ya uzazi. Wavulana watatu hawazingatii vizuri. Akili zao tayari zinakimbilia kwenye duka la vitabu la ajabu. Baada ya shule, mioyo ikidunda kutokana na msisimko na hofu, Kazuki, Sunny na Taichi wanapitia mitaa nyembamba kutafuta duka. Wavulana walipofika eneo halisi la anwani, waliganda. Jana, mtaa huu ulikuwa mtupu. Hakuna duka. Hakuna kitu. Lakini sasa, duka la vitabu la zamani limesimama hapa, kana kwamba lilionekana usiku kucha. Giza, vumbi, la kale na la kutisha, linawasubiri. Lakini hamu ya matakwa yao, kwa hivyo bila kufikiria sana wanaingia ndani. Kwa mbali, Bi Haima, mwalimu wao mpya, anawaona. Kwa udadisi na wasiwasi, anawafuata kimya kimya. Watoto hawa wanafanya nini? Ndani, duka, taa hafifu, wavulana wanamuona mwenye duka amelala kwenye kona. Wanaanza kutafuta kimya kimya. Wanajua kitabu cha mizimu kiko hapa mahali fulani, roho iliwaambia usiku uliopita. Kisha wanakiona. Kitabu kizito, cha zamani, cha ajabu kilichoandikwa juu yake, kitabu cha mizimu. Kinaonekana ghali na hawana sarafu hata moja. Kwa hivyo, wanajaribu kukichukua kimya kimya. Lakini kabla hawajatoroka, mwenye duka anaamka. Watoto wanaogopa, wanakimbia kuelekea mlangoni. Wanatoka nje tu, lakini duka haliishi. Kama mzingile, wanaendelea kukimbia wakipumua kwa shida hadi hatimaye walipofika nje. Haima anawakimbilia. Simameni, mlikuwa mkifanya nini humo ndani? Mliiba kitabu. Wavulana wanaelekeza nyuma yake na kupiga kelele, tazama. Nyati anaruka angani. Haima anageuka, amechanganyikiwa na wavulana wanatoweka. Lakini badala ya nyati, Haima anaona nyumba zimepinda, mitaa ikiwa imepinduka, ulimwengu unaomzunguka ukigeuka kama kioo kilichovunjika. Niko wapi? Ananong'ona. Je, nina ndoto? Wakati huo huo, Kazuki anafika nyumbani, lakini anakuta kuna usumbufu na usio wa kawaida. Milango ikiwa imepinda, kuta zimenyoka kama udongo. Kimya. Hakuna familia. Sunny na Taichi wanampata. Kaka, mji mzima ni mtupu, wanasema, tangu tulipotoka kwenye duka hilo hakuna kitu cha kawaida. Wanaamua kuchunguza, wanahitaji majibu. Na watu. Kisha ghafla, wanamuona mtu. Minato, rafiki yao. Anaonekana kuchanganyikiwa. Sijui nilifikaje hapa. Nilikuwa nimelala. Kisha ghafla nikaamka katika sehemu hii ya ajabu. Tafadhali nisaidie kufika nyumbani. Wavulana wana sura ya wasiwasi. Kwa sababu Minato hapaswi kuwa hapa. Alipata ajali wiki moja iliyopita. Alitakiwa kuwa hospitalini, hana fahamu.
Kwa hivyo amesimamaje hapa akiwa hai na kawaida? Ndani ya akili zao wanafikiria, je, tumekufa? Je, huu ni uzima wa baada ya kifo? Au je, walianguka katika ulimwengu mwingine? Hawamwambii Minato, badala yake wanasema, njoo nasi. Tutatatua hili pamoja. Wanaogopa mwanzoni, walifikaje hapa? Uwepo wa Minato unazidisha fumbo. Ikiwa ameamka, je, wamwambie kila kitu? Hapana, kwanza lazima watafute njia ya kurudi. Wote wanaamua kurudi kwenye duka la zamani la vitabu ili kupata majibu zaidi, lakini wanapofika eneo hilo, hakuna kitu. Ukuta mtupu na mahali tupu. Je, duka limetoweka? Kazuki ananong'ona. Kuna mtu anatuchezea. Ghafla wanakumbuka, mwalimu wao Haima alikuwa amevutwa katika ulimwengu huu pia. Kama kuna mtu yeyote anajua njia ya kutoka, inaweza kuwa mwalimu wake. Luke Kisuni anajua anwani ya Haima. Wanakimbilia huko, kwenye nyumba ya Haima. Anapofungua mlango anaonekana mwenye hofu. Niko wapi? Lazima nitoke, analia. Watoto wanaelezea kila kitu haraka: mzimu, duka la vitabu na mtego. Haima anasikiliza, lakini mwenye hofu na kutetemeka aliamua kusaidia. Kisha wanaona wanyama kama wanaowinda kitu barabarani. Viumbe wenye macho yenye hasira, meno yanayong'aa, miili ambayo haipaswi kuwepo. Wanatawala mahali hapa na mji ni wao. Kundi hilo liliogopa na kufunga milango. Hawaelewi la kufanya, kisha hatimaye wanafungua kitabu kilichoibiwa pamoja. Juu ya kitabu nambari nzito, 7 na mistari miwili iliyofifia chini yake, isiyo na maana mwanzoni. Wanapogeuza ukurasa wa kwanza, picha ya roho yule yule wa roho aliyewatembelea. Mzimu huyu ni mmoja wa viumbe 7. Ukimkamata mmoja na kumfungia ndani ya kitabu na baadaye ukimwachilia, mnyama huyo atatoa ombi moja. Lakini ikiwa viumbe wote 7 watakamatwa ndani ya kitabu kabla ya wakati kuisha, matakwa yao matatu yatatimizwa. Lakini ukishindwa, basi utanaswa katika ulimwengu huu milele. Mistari hiyo imebanwa akilini mwao kama blade. Kifo au kifungo. Bila chaguo, kundi limeamua. Watawanda viumbe hao. Wanagawanya kazi zao, mmoja atatafuta mbele, mmoja atafanya kama chambo, na mmoja atatoa msaada. Pamoja wanatafuta kwenye mitaa tupu. Kisha, kwa bahati nzuri, wanaona mnyama wao wa kwanza. Amekaa kwenye chandelier ndani ya nyumba ndogo, akiwaangalia kwa makini. Mwanzoni, inaonekana haina madhara na imefunikwa na kipande cha kitambaa, lakini wanaposogea karibu ili kukikamata, kitambaa huteleza. Na kwa kasi sana, haraka sana kwa mtu yeyote kukamata. Taichi, kwa kutumia mtego mwerevu uliotengenezwa kwa kamba ya kitabu na kioo, anaingiza kiumbe huyo kwenye kona. Kwa mwendo wa haraka anafunga kitabu. Upepo baridi unafyonza kurasa huku kiumbe huyo mdogo akinaswa ndani. Kitabu kinaonya kwamba wanaweza kumwachilia kiumbe huyo mara moja tu. Watakapofanya hivyo, kitajibu swali moja, kwa hivyo fungua kitabu tena na utoe kiumbe huyo. Sunny Eliza. Wapi pa kumpata kiumbe anayefuata? Kiumbe huyo mdogo anaelekeza kwa mguu, anayefuata anajificha mahali ambapo wafu hulala na kutoweka. Haikuwa msaada sana, lakini walipata wazo. Maneno ya kiumbe huyo mdogo yanarudia masikioni mwao. Kila wakati unapomnasa kiumbe katika kitabu, ukurasa unaofuata unafunua mahali ambapo kiumbe anayefuata anajificha. Na mistari hiyo miwili kwenye jalada, ikimaanisha una siku mbili tu. Habari zinawagusa kama blade. Hata hivyo, kikundi hicho kinatamani kuendelea bila chaguo jingine. Wamenaswa kwa hofu, hofu, lakini wameazimia. Kitabu kinawaelekeza kwenye msitu ulio karibu. Kutoka kwenye kurasa wanajifunza jambo baya kuhusu mnyama huyu, hatokei nje kwa urahisi. Ili kumtoa nje, lazima wafanye awe na hasira kali. Wanaenda kwenye eneo hilo, kisha wanapiga kelele, wanatukana, wanazungumza kwa sauti kubwa, hata kutupa kokoto, chochote cha kumkamata kiumbe huyo. Mpango unafanya kazi. Kwa hasira, kitu hicho hulipuka. Ni kikubwa. Kinazunguka kama gurudumu la mashine la mnyama na kuunda kimbunga kinachoponda miti na kurarua ardhi. Popote kinapopita, kila kitu huanguka. Kwa muda mfupi wote huganda, tunawezaje kumshikilia mnyama kama huyo? Taichi anafikiria haraka zaidi. Anaweka kitabu cha mizimu wazi ardhini na kumdhihaki mnyama huyo, akivuta umakini wake. Kiumbe huyo anamshambulia kwa nguvu zote. Mapigo ya moyo ya mwisho, Taichi anazama ardhini. Mnyama huyo aligonga moja kwa moja kwenye ukurasa wa kitabu kilichofunguliwa.
Kiumbe huyo mkubwa, mwenye hasira kali alivutwa na ukurasa huo. Kilijifunga. Sasa jalada la kitabu liligeuka. Sira wako warano. Wanapumua, kisha wanaendelea kwa kasi. Kitabu kinawaonyesha baadaye mtu mweupe amevaa kitambaa, vigumu sana kumwona kwa rangi nyeupe. Udhaifu wake ni uchafu na matope. Ikiwa nguo zako zitachafuliwa, zitapoteza udhibiti. Tabia sawa na mzimu huyo. Sasa ni wakati wa kumkamata mnyama huyo. Jua tumia kite vile vile kwenye picha. Mpango unafanya kazi na mnyama huyo anaonekana mahali pamoja, lakini mtu mweupe anamshika Suni hewani haraka. Kwa mwendo wa ghafla wa Taichi na Kazuki, wanashikilia miguu ya Suni kumlinda. Wakati huo huo, Haima na Minato wanarusha pete na puto zilizojazwa rangi kwenye mnyama huyo. Rangi ya kitambaa cha mnyama huyo inapobadilika, anaingia moja kwa moja kwenye kitabu hicho na kufungwa. Kitabu kinaonyesha mnyama wa tatu, kiumbe mwenye macho 100. Haijalishi unashambulia wapi, anaona na kujilinda. Ni mgumu zaidi kuliko wote. Na sasa siku moja tu imesalia. Lakini Haima anaongea, vipi kuhusu vitunguu? Macho yetongwa. Tukimfanya mnyama huyo aliye, atakuwa dhaifu na tunaweza kumkamata kwa urahisi. Wanaanza kukata vitunguu, kukamua maji machungu na kujaza puto nyingi na kioevu. Mnyama huyo mwenye macho 100 anapoonekana, watano kati yao wanashambulia puto za vitunguu. Kundi linaendelea kutupa puto tena na tena. Lakini mbele ya mnyama huyo, ngao isiyoonekana inaonekana. Kila puto huruka na kuwapiga badala yake. Walifanikiwa hatimaye. Puto zilipasuka. Kioevu cha kitunguu hunyunyizia mwilini mwa kiumbe huyo na macho yote yamefungwa. Mpango unafanya kazi. Wanachukua kitabu na kukamata mzimu wa macho 100 na kufungwa. Sasa kila mtu anakusanyika kwenye bustani. Wanafungua kitabu ili kujifunza kuhusu mnyama wao anayefuata. Wakati wanasoma, Taichi anakaa kwenye bembea kwa furaha. Lakini ghafla kitabu kinafichua kwamba swing yenyewe ni mnyama. Mtu yeyote anayeizungusha hatawahi kushuka na ataburutwa moja kwa moja hadi kuzimu. Kabla hawajaweza kujibu, swing inaanza kutembea. Taichi yuko tayari kumchukua. Haima na wengine wanaruka kwenye swing wakijaribu kuizuia, wakitumaini uzito wao wote utaizuia. Lakini swing inakataa kusimama. Badala yake, inawakamata pia na kuwaburuza wote hewani. Ni Suni pekee ndiye aliyebaki ardhini, mfupi sana kupanda. Anawatazama marafiki zake wakiinuka kuelekea angani, karibu kutoweka milele. Suni mwenye busara anafungua haraka kitabu cha mizimu na kumwachilia mnyama wa kitambaa waliyemkamata hapo awali. Nesariani, lazima niwaokoe, analia. Mnyama wa kitambaa anamnyanyua Suni mgongoni mwake na kuruka angani baada ya swing. Suni anakaribia, anamshika kitabu vizuri na kumnasa mnyama wa swing. Lakini mara tu anapofanya hivyo, marafiki zake wote wanaanza kuanguka moja kwa moja kutoka angani hadi kwenye shimo refu chini. Inatisha, lakini kwa wakati unaofaa, mnyama wa kitambaa anashuka chini na kuwakamata wote. Suni ameokoa kila mtu. Marafiki zake wanamshangilia, wakijivunia na kushukuru. Walinusurika, shukrani kwake. Wanakusanyika tena na kuangalia kitabu kwa tishio linalofuata. Wakati huu, mnyama huyo anatisha zaidi. Mtu yeyote anayeangalia kwenye kioo ataakisi tafakari yake, kuchukua umbo lake na kujaribu kuibadilisha katika ulimwengu halisi. Kabla hawajapanga, Kazuki anaangalia kwenye kioo kwa bahati mbaya. Mara moja, tafakari yake inatoka na kuwa Kazuki mwingine. Kila mtu anaogopa. Ni nani halisi? Taichi anawauliza Kazuki wote wawili maswali, lakini wote wawili wanajibu sawa kabisa. Kwa hivyo Taichi anachagua moja bila mpangilio na kujaribu kuivuta kwenye kitabu, lakini anamshika Kazuki halisi kwa makosa. Mshtuko wa umeme unampitia, wanadamu hawawezi kuingia kwenye kitabu na unamuumiza sana. Harakati wanazojua ni nani halisi. Kazuki bandia anakimbia kutoka chumbani, lakini kwa bahati mbaya anaanguka sakafuni na kugawanyika katika nakala nyingi ili kutoroka. Mnyama huyo wa kutafakari hakukuwa rahisi kumkamata mwanzoni. Lakini Minato anakumbuka kitu, ikiwa kweli hii ni tafakari ya Kazuki, hangempuuza. Yeye husikiliza kila wakati anachosema. Kwa hivyo anaongea kwa upole na kwa upole, tafadhali eingia kwenye kitabu. Sitakuumiza. Kfamuubiza, Kazuki vote bangya huaha kukimbia na kuti. Ndani kabisa, tafakari hiyo inabeba hisia za Kazuki mwenyewe kwa Minato. Maneno yake ya upole yanayeyusha na inasalimu amri.
Hata hivyo, Kazuki halisi bado hajakiri upendo wake. Sasa mnyama mmoja tu ndiye aliyebaki, wa mwisho na hatari zaidi. Kitabu kinaonya, huyu anaweza kuwameza wengine. Mbaya zaidi, anaweza kudhibiti wakati. Kusikia haya, Kazuki, Taichi na Suni wananong'ona kwa kutoamini, inadhibiti wakati. Ndivyo tu, hamu yetu hatimaye iko karibu kufikiwa. Minato, akiwa na udadisi, anauliza, niambie hamu yako ni nini? Kwa nini uhatarishe sana? Wavulana wanatikisa vichwa vyao. Hii ni siri ya mvulana, wanasema. Moyo wa Minato unazama. Aliwasaidia na hata hawatamwambia. Anaondoka, amekata tamaa. Haima akiwa peke yake sasa, aliuliza, ni matakwa gani yaliyofichwa kiasi kwamba huwezi hata kuyashiriki? Wavulana hatimaye walifichua, matakwa yetu ni kumponya Minato tena. Haijalishi nini, tutafanya kila kitu ili kumwokoa. Tukio linabadilika na kuwa kumbukumbu. Ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Minato. Wavulana walipanga zawadi ya kushtukiza kwenye maegesho ya magari. Alipofika eneo hilo, ghafla baa nzito ya chuma ilimwangukia, ikimfanya apoteze fahamu. Sasa kila kitu wamefanya, kukamata wanyama kwa ajili yake tu. Minato anasikia haya. Machozi yanamjaa machoni. Anawashukuru kwa moyo wake wote. Lakini hakuna muda wa kupoteza. Na amebakiwa na siku moja tu ya kumkamata mnyama wa mwisho. Hawajui anapojificha, na kushindwa kunamaanisha Minato atapotea milele. Kwa hivyo wote watanaswa ndani ya ulimwengu huu. Wakiwa wamekata tamaa, wanamuuliza mnyama mdogo ambaye hapo awali alimwomba msaada. Kwa kawaida, haikuweza kusaidia mara mbili, lakini ikiona ujasiri wa kundi, inaamua kuvunja sheria. Kuwa mwangalifu, inaonya. Huyu ndiye mnyama mwenye nguvu zaidi duniani. Kwa dhamira, kundi linaachilia mnyama mkubwa anayezunguka anakimbilia ikulu ambapo mnyama wa mwisho anaishi. Wanapoingia, vikosi vya marafiki zake vinashambulia mara moja. Watoto wanatawanyika ili kuokoa maisha yao. Kufikiria haraka, kitabu kinawaruhusu kumwachilia kila mnyama mara moja tu. Kwa hivyo waliachilia gurudumu linalozunguka na wanyama 100 wenye macho hushambulia ikulu ili kulinda dhidi ya jeshi la marafiki, kupitia hii kuwapa kundi nafasi ya kumfikia mnyama wa mwisho. Wanaingia ndani ya ikulu huku mnyama wa mwisho akiwa mkubwa. Kundi lilikuwa likijadili la kufanya baadaye, kisha wanyama waliokamatwa wanakimbilia kusaidia, lakini mnyama wa mwisho ana nguvu kuliko wote pamoja. Mmoja baada ya mwingine, gurudumu linalozunguka na mnyama 100 mwenye macho anayemezwa na mnyama mkubwa. Anawala na kuchukua nguvu zake. Nje, wakati wa Minato unaisha. Anafifia, akiteleza kuelekea mahali ambapo atatoweka milele. Hatawaacha marafiki zake wahatarishe maisha yao kwa ajili yake, hawezi kuvumilia hilo. Kwa nguvu zake za mwisho, anamsihi yule mnyama mkubwa. Tafadhali, warudishe kila mtu kwenye ulimwengu halisi. Wakoko, siwezi kuwaomba wafe kwa ajili yangu. Kitu katika sauti yake kinamsogeza yule mnyama. Kinafungua lango linalong'aa, mlango, kurudi kwenye ulimwengu halisi wanaojua. Mmoja baada ya mwingine, wote wanapanda kupitia ulimwengu halisi isipokuwa Minato. Wako salama. Kazuki anakata kumwacha. Anatikisa kichwa. Sitenda bila ye. Akisema hivi, anaruka kurudi kwenye ulimwengu wa mnyama kupitia lango lililo wazi. Taichi na Suni wanamtazama, wakisema tunabaki pamoja, tunapigana pamoja au tunakufa pamoja. Wanamfuata Kazuki. Minato anatabasamu kwa huzuni. Anaogopa, lakini anashukuru. Yule mnyama mdogo na yule mnyama wa kitambaa waliyemkamata hapo awali wanatoka kwenye kitabu tena. Wakiona azimio la watoto, wanaamua kusaidia tena. Sasa mambo yasiyowezekana ghafla yanaonekana kuwa yanawezekana. Wanasonga na mpango. Suni na Taichi ataonyesha udhaifu waliouona hapo awali. Mnyama wa kitambaa atambeba Kazuki angani. Mnyama wa kuakisi ambaye akigawanyika katika nakala nyingi atasababisha usumbufu. Na mpango unafanya kazi. Huku akigawanya nakala za Kazuki mbele ya mnyama. Hapo ndipo upande wa nyuma, Kazuki halisi alipogusa jalada la kitabu na mnyama mkubwa anavutwa, anavutwa na kuingizwa kwenye kurasa. Walikuwa wamefanya yasiyowezekana, walinasa kitu kibaya zaidi katika ulimwengu huo. Na kwa ushindi huo wa mwisho, hapo hapo Kazuki anafikiria kuhusu mnyama wa mwisho aliyenaswa kwenye kitabu na akagundua tena. Unaweza kudhibiti wakati, anasema kwa uthabiti. Nina ombi moja. Nirudishe hadi wakati kabla ya kusimama kumwangukia Minato. Mnyama huyo anasita.
Ukirudi na kumuokoa, maisha yako yataendelea kutoka hapo. Lakini kila kitu ulichopitia katika ulimwengu huu wa kichawi kitasahaulika. Una uhakika? Kazuki anakubali. Basi nitam. Lazima nimuokoe. Mnyama huyo anafungua lango linalong'aa. Kupitia hapo, Kazuki anamwona Minato akitembea kando ya njia. Anapiga kelele. Ondoka hapo. Minato anaganda, kisha anasogea kando haraka. Msimamo mzito unampita bila madhara. Yuko salama. Mabadiliko ya mandhari, alijivuta kurudi kwenye ulimwengu wa kichawi. Anasema hapa hapatakumbukwa katika ulimwengu halisi. Moyo ukidunda, ananong'ona. Minato, ninakupenda sana. Minato ana haya, ana aibu na kuchanganyikiwa. Kusema hapa haitoshi. Itabidi uniambie katika ulimwengu halisi pia. Marafiki wanacheka, ulimwengu wa kichawi, pamoja na kitabu cha mizimu na viumbe vyake vyote, hutoweka milele pamoja na kundi. Mabadiliko ya mandhari kwa mmiliki wa duka la vitabu huku kitabu cha mizimu kikisomwa, akitabasamu na kufunga kitabu kwa fahari. Anatoka nje ya duka la vitabu na mnyama mdogo. Mara tu mmiliki wa duka la vitabu anapopiga makofi, duka linageuka kuwa kasha dogo la suti, anabeba matembezi. Kisha kuruka kwa mandhari hadi Kazuki, Taichi, Sunni na Minato wanarudi shuleni katika ulimwengu halisi. Bye. Haima anaingia darasani. Macho yake yanang'aa kwa machozi yasiyo na doa anapowatazama watoto, kumbukumbu za matukio yao ya ajabu zikimjia akilini mwake. Marafiki hao wanne wanakaa pamoja. Kumbukumbu zao za ulimwengu wa kichawi zimefifia, lakini uhusiano wa ajabu usiosemwa unabaki. Kitu fulani kilitokea kilichowaunganisha, ingawa hawawezi kukumbuka kikamilifu. Lakini katika mkanganyiko. Na kwa hayo, hadithi inaisha, imejaa uchawi, urafiki, ujasiri na upendo kidogo. Ikiwa unafurahia video hii kweli, basi inastahili kitufe cha kupenda.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.